Uliokumba wenyeji wa Murang'a baada ya kupatikana kwa mahindi haya, magunia 400 ya mahindi yasiyo na rangi ya kawaida, tukio lililoibua hofu kwamba mahindi hayo yameharibika.
Mimi sijui kama ni baya. Niko na hiyo barua ya laboratory ya Hade, wameshapima yao, na hii ingine ya banko yote ndio naye. Nikaeleza polisi wakakataa.
Siku kadhaa zilizopita katika maeneo ya mkoa wa Kati, Nairobi na Bonde la Ufa, maafisa wa polisi wamenasa mahindi kama haya yenye rangi nyeusi katika maduka kadhaa. Taharuki ikitanda ikizingatiwa kwamba kuna upungufu wa mahindi nchini.
If indeed it is not fit for human consumption, we have to do everything as a government to ensure that it does not get to people, because people are so desperate they can eat anything.
Lakini kumekuwa na tetesi kwamba ni behewa moja tu kati ya mabehewa manne ambalo lilipatikana kuwa na mahindi yasiyofaa, mengine matatu yalikuwa shwari. Na sasa ukaguzi na uchunguzi wa kina utahitajika kufafanua iwapo behewa lililo na mahindi mabovu liko bandarini, kujibu swali, mahindi haya mabovu yanatoka wapi?
Mimi sijapata mtu wa kuniambia ati ina madhara ama iko baya.
Kingine kinachochanganya zaidi ni kwamba wafanyabiashara wanaopatikana nazo tayari wana stakabadhi za kuonyesha ubora wa bidhaa ile kutoka kwa taasisi ya ubora wa bidhaa nchini.
Serikali ndio inaweza kulaumiwa sababu hii chakula imetoka huko Mombasa imekuja all the way to hapa. Si mnaona tukiangalia na macho iko hatuna vitu ya kupima kama kitu ni baya ama ni mzuri.
Suala la ni nani wa kuaminika kuhusiana na mahindi hayo linazidi kuwaweka Wakenya kwenye wasiwasi mkubwa. Waziri wa Afya ya Umma Beth Mugo aliyetoa tahadhari hiyo yumo katika ziara kwenye nchi ya kigeni, huku Daktari Kioko Mang'eli, maneja mkuu wa taasisi ya ubora wa bidhaa nchini, akikataa kuzungumzia suala hili hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Damaris Kitavi, KTN Leo.